Mnakufa jamani, wamekuja askari. Sasa mtu anaacha meza yake na fedha mezani, anafanya nini? Anakimbia, wanaelekea huku barabarani. Unaona? Sasa wengine wanasema walienda kule karibu nani Munio kule, ni watu wa Kizuiti, ndio wakaenda wakakora kule Lwiche, wakapita makaburi huku ya Kimathi pale, ndio wako hoi, pesa wameziacha pale pale. Hayo ni maandamano? Najiuliza binafsi, napata majibu kwamba sio maandamano. Ondokeni, kimbieni. Wanasema tulipokuwa sasa tunakimbia tunatoka pale mlangoni, wakakutana na askari, wakasema hapo hapo, wakaingia kwenye ile nyumba ambayo wanakatisha tiketi pale barabara ya maji ya moto nini na nini, wakaingia mle, wakashusha maandamano. Binafsi siridhii kama yalikuwepo, na hao wakawa pengine chanzo cha shida mkoa wetu kuonekana kwamba una machafuko. Kwa ningekuomba mimi kiongozi wetu yuko hapa, mambo kama haya, kwa mfano tunapofikiria tarehe 9 hiyo, sisi pamoja na iliyotokea haya, mkuu wa mkoa utathibitisha kwamba hayapo hayo mambo, na kwa sababu wameona kabisa kwamba askari walifanya mambo kama ndio, hayatakuwepo kabisa, labda wavuta bangi wachache. Hata katika hili ningeomba tu kwamba mkoa wetu usiingizwe kwenye machafuko, na hasa wilaya hapa mjini. Mambo mengine,
Askari ni mtu anayemwelekeza mtu, anamuonya mtu asifanye jambo lolote lile. Kwa hiyo sisi tuombe tulete umoja, na hasa viongozi wa dini kwa mshikamano wetu. Cha kwanza tupendane, lakini tupeleke taarifa iliyo kamili. Kama wewe ni kiongozi wa dini, eleza watu wajue umaana, kwa sababu amani ndio uzima, amani ndio afya, amani ndio kila kitu.
Na sisi kama wachungaji tumeibeba mkoa wa Rukwa kwa kuomba kwamba tunataka mkoa wetu uwe na amani, mkoa wetu ulindwe, na ndio maana unakuta kwamba mkoa wetu hata yale maandamano hayakuwa makubwa sana. Hao ambao wanataka kupanga tarehe 9 mwezi wa 12, Mungu yupo.
Viongozi wa dini hatukutaraji, sababu kila mahala, kila misimamo, kila vipindi vya ibada tulihubiri hivyo, na tukawa tunawaambia vijana wetu usemi wa Mheshimiwa Kikwete, akili za kuambiwa changanya na za kwako.